Where is your children?
Watoto wako wako wapi?
Eh? Wako wapi? Wako nyumbani. You need to pray for them.
Waombee.
Michael! Yes. Who came with this man?
Nani amekuja na huyu ndugu?
Mighty Jesus. In the mighty name of Jesus. Come on. Come on. Mighty Jesus. In Jesus. So spiritual wife.
Nimemwona mke wa kiroho.
No, not the wife.
Sio huyo.
You got him up. Eh? His wife. His husband. Eh? Yes. I saw another woman.
Nimemwona mwanamke mwingine
But spiritual.
lakini kiroho.
Stand up. Mighty Jesus. Spiritual wife. Leave this man. Eh? Umefanyaje? Uko unafanya nini ndani?
Sitaolewa.
Mighty Jesus. Mighty Jesus.
Nimemharibia kila kitu.
Alafu mwelekezi umefanyaje? You come. In a dream. You. In a dream.
Nimemharibia kila kitu.
Come. Come on. Stand up. You. Ah. Unawashika wanawake wazuri wazuri tunawakamatia ule. Una pepo hana thamani. Watu wenye hatima kubwa wanawashikilia watu wenye. You stand up.
Nimekwambia hatakuwa mwimbaji.
Hata kwa nini?
Hatakuwa mwimbaji. Eti anataka kuwa mwimbaji. Hatakuwa mwimbaji.
Mighty. Stand up. Stand up. Stand up. Mighty Jesus. One thing you need to be careful.
Nahitaji kuwa makini.
You are still a young boy, eh?
Bado ni kijana mdogo.
You love God, eh? So much.
Unampenda Mungu sana.
Yes.
You love God so much.
Unampenda Mungu sana.
And you have that thing inside. But the devil wants to use women.
Shetani anataka kutumia wanawake.
You know what I'm saying? Eh? You know what I'm saying?
Yes,
Eh? Yes. And use women to attack.
Anataka kutumia wanawake kushambulia.
So be careful.
Kwa hiyo uwe makini.
Be careful.
Uwe makini.
Choose God, choose God.
Kama umemchagua Mungu, mchague Mungu.
You are still a young boy.
Wewe bado kijana mdogo.
If you choose God, choose God.
Kama umemchagua Mungu, mchague Mungu.
And God will reveal himself in you.
Mungu atajifunua mwenyewe kwako na utaona baada ya ibada.
And see after service. Nini? Do you want to sing?
Ndio, naimba na nimerusha nyimbo zangu tatu YouTube, nitoka mwaka huu nitoe album.
God, do you want to sing?
Ndio, napenda.
Unataka kuimba?
Wapige piano pale.
Napenda mama mwimbaji.
Wapige piano pale. Eh? Eh?
Napenda.
Do piano there. Someone can do piano there because God is delivering you now. Okay? Yes, mpe mic, mpe mic. Because God is delivering you right now.
Kwa sababu Mungu anakufungua sasa.
And you sing his praise.
Na utaziimba sifa zake.
Moyo wangu ninampa Bwana, nafsi yangu muhimidi Bwana. Wewe ni wa thamani, ninakupa moyo wangu. Wewe ni wa thamani, ninakupa maisha yangu. Moyo wangu hey, nakupatia Bwana. Moyo wangu hey, nakupatia wewe. Maisha yangu nimeyatoa kwako Bwana. Maisha yangu niongoze Bwana, nataka nitosheke yeye na upendo wako, nataka ukae ndani yangu, moyo wangu tosheka yeye na upendo wake, moyo wangu tosheka yeye na upendo wake, tosheka moyo wangu, tosheka moyo wangu, tosheka moyo wangu na upendo wake, tosheka.
Deliverance. Mungu amekufungua.
Very strong spirit, but God has delivered.
Kwa kuna roho lakini Mungu amekufungua.
You hear me? So maintain.
Kwa hiyo tunza.
Amen.
Jesus has set you free.
Amen. Glory be to God.
Mungu amekuweka huru.
So maintain the I know you love God.
Amen.
I know what I'm saying.
I love so much.
You love God so much.
Yes.
Yes. So maintain. You hearing me? Yes. Read the word of God more, pray more.
Amen.
Soma neno la Mungu zaidi na uombe zaidi.
Because there's the spirit want to destroy your life.
Amen.
Because I'm seeing the heart of serving God in you.
Kwa sababu naona moyo wa kumtumikia Mungu ndani yako.
Jesus. Amen. Amen. Amen.
You know what I'm saying, eh?
Yes, man of God.
Yes. I'm seeing the heart of serving God in you.
Naona moyo wa kumtumikia Mungu.
I mean, I'm seeing the calling in you.
Nasema manake naona wito ndani yako.
When the time to become,
Wakati utakapofika, Mungu ni mwema.
God is good. He will reveal himself in you.
Atajifunua mwenyewe kwako.
Amen.
Where is you singing? Where? Do you see? Always devil is attacking those who they are not empty
Wakati wote shetani anashambulia. Hashambulii wale ambao hawana chochote ndani yao.
inside. So you're the spirit, God love you so much.
Ulikuwa na roho lakini Mungu anakupenda sana.
You hear me?
Thank you.
But I will advise you, are you hearing me?
Nitakushauri kwa sababu sasa
Because now, fake men, they are coming in your life.
wanaume ambao sio wa kweli wanakuja kwenye maisha yako.
Are you hearing me?
Kweli, kweli.
Eh? You are still a young lady.
Wewe bado ni binti mdogo.
You hearing me? You love God so much, but you need guidance.
Unampenda Mungu sana lakini unahitaji mwongozo.
Are you hearing me? So I will advise you what to do.
Kwa hiyo nitakushauri cha kufanya.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.